Nimesema kuhusu hii migogoro ya ardhi. Hii migogoro ni dili za watu. Nataka niwaambie kuna watu wanatajirika leo nchi hii, kuna watu wanatajirika leo wilaya hii kwa sababu ya migogoro. Mimi nina ilani, hebu naomba hicho kitabu cha ilani. Haya mambo siyasemi leo mkafikiri kwamba jamaa kaja anataka kupiga bla bla kwa sababu tumemwambia tuna migogoro. Hii ni ilani yangu ndogo, ina mambo machache ya msingi ya kutukwamua hapa tulipo twende kwenye Tanzania ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia. Mungu angeitakia mabaya nchi hii asingetupa vyote hivyo nilivyowatajia alivyotupa. Mungu ana nia njema na nchi hii. Tumeweka kijitabu kidogo, lakini kimesheheni mawazo, kimesheheni fikra, kimesheheni majawabu ya kubeba maono ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo kwenye nchi yetu. Nimezungumza humu kuhusu migogoro ya ardhi kwenye kitu nilichokiita matumizi ya ardhi katika nchi yetu. Na moja kati ya jambo nimeligusia kwa kina humu ni masuala ya migogoro ya wakulima na wafugaji, wafugaji na wananchi, wakulima na wananchi. Nimeliandika humu na nimelielezea humu kwenye kijitabu hiki. Na nimesema na ninaomba niwasomee, sije mkasema jamaa anatupiga fix. Hebu Mheshimiwa Mrema nitafutie kipengele cha matumizi ya ardhi hapa. Niwasomee leo. Mimi wasisomi ilani, lakini kwa upekee wa Kilosa nataka niwasomee nini tunachomaanisha kwenye kumaliza matatizo ya wakulima na matatizo ya wafugaji, ambako jambo la msingi linalotakiwa ni dhamira ya kumaliza. Walioko hawawezi kuwa na dhamira kama wanaona ndio mtaji wa wao kutajirika. Mimi nina dhamira ya kweli, chama changu cha CHAUMMA kina dhamira ya kweli. Tukishika madaraka tumalize matatizo ya wakulima na wafugaji. Hayatusaidii kama taifa, hayawasaidii utajiri wakulima, hayawasaidii utajiri wafugaji. Tunaumizana, tunaumizana kwa sababu ya maslahi binafsi ya watu. Mimi nimesema Mungu akinijalia tarehe 29 mkaniamini Watanzania, mkanipa ridhaa, nikawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, dhamira ya kumaliza matatizo ya migogoro ya wafugaji na wakulima, dhamira hiyo ninayo. Na ninayo dhamira hiyo kwa sababu ninajua kilimo nchi hii ndipo utajiri ulipo, ufugaji nchi hii ndipo utajiri ulipo. Vyanzo vya utajiri wetu kwa nini viwe sehemu ya maafa yetu? Kwa nini? Sera yangu ni kutaka kulima, tufungamanishe kilimo na viwanda. Kwa nini niache wakulima na wafugaji wapigane? Kwa nini? Nahitaji kuwa na viwanda vya mazao ya mifugo. Kwa nini niache leo wafugaji wanahahaha? Kwa nini? Yaani wafugaji leo wakienda Kilosa wanafukuzwa, wakienda Kilombero wanafukuzwa, wakienda Ngorongoro wanafukuzwa, wakienda, yaani Mwenyezi Mungu alivyoiumba Morogoro akaipa mapori, aliipa na ng'ombe, akijua ng'ombe chakula chake ni nyasi. Wapi umeona pori Dar es Salaam wewe? Nani ameenda Dar es Salaam akakuta pori? Hakuna pori Dar es Salaam. Kwa sababu Mungu hajaiumba Dar es Salaam iwe ya mifugo. Mungu ameiumba Dar es Salaam iwe ya magari. Hakuna. Leo tunafukuza wafugaji kwenye maeneo yenye malisho mazuri kwa ng'ombe wao, washibe, wanenepe, watoe nyama, watoe maziwa. Wao unamwambia ondoa, ampeleke wapi? Ampeleke wapi? Kwa nimesema nikiapishwa na nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, ninakwenda kuunda tume maalum itakayopitia matumizi ya ardhi kwenye nchi hii, kwa sababu ardhi ipo ya kutosha. Hakuna sababu ya kupigana wakulima na wafugaji kwenye nchi hii. Ardhi ipo ya kutosha. Ni suala la kukubaliana kama nchi, ni suala la mkulima kumheshimu mfugaji, mfugaji amheshimu mkulima, mkulima na mfugaji kwa pamoja nao wawaheshimu wasio wakulima, wasio kuwa wafugaji. Nitaunda tume, ipo hapa, na naomba niwasomee. Na hili nitalifanya ndani ya siku 100. Narudia tena, mimi sio msomaji, lakini leo nataka niwasomee. Msije mkasema nimedandia hoja, kwa sababu ni hoja inayowagusa watu wa Mikumi, watu wa Kilosa. Ndani ya siku 100 Kuundwa kwa tume ya ardhi kuchunguza mgogoro wa wananchi na mamlaka za hifadhi za taifa za wanyamapori na mamlaka nyingine zinazohusika na masuala hayo ili kuondoa tatizo la mauaji ya wananchi wanaoishi au kupakana na mamlaka za wanyamapori au mamlaka za misitu. Aidha, tume hiyo itachunguza migogoro ya wakulima na wafugaji ambao kwa muda mrefu imelitafuna taifa katika maeneo mbalimbali nchini bila kuwa ufumbuzi wa kudumu. Kwa tutaunda tume. Na mimi nimesema maelekezo na msimamo wangu kama rais wa nchi, jambo la kwanza ni kusitisha mipango yote ya kupanua ardhi kwa ajili ya hifadhi, ni kusitisha. Jambo la pili, tuhakikishe wakulima wana ardhi ya kutosha, wafugaji wana ardhi ya kutosha. Kila mmoja afanye. Kama mfugaji ardhi hii ndio nzuri kwake, tumuache mfugaji abaki hapo. Kama mkulima tunaweza tukampeleka kule na tukamtengenezea mazingira mazuri ya kilimo, naye tumpeleke kwenye ardhi iliyo nzuri kwa ajili ya kilimo chake. Tunapigana ya nini? Tumekosa utashi wa kumaliza migogoro hii. Nawaambia wenzangu wa Kilosa, wenzangu wa Mikumi, tumekosa utashi wa kumaliza migogoro.